Aina mbili za mashaitani hawa chooni. Sampuli ya kwanza, kuna wale ambao wanaojidhihirisha, wanaweza kujidhihirisha na kuonekana na binadamu, na kuna sampuli ya pili ni wale ambao wasioweza kujidhihirisha na wala kuonekana kwa macho ya binadamu. Sasa tuangalie vile vitimbi ambavyo shetani kama huyu anakuwa ni mwenye kufanya akiwa chooni. Majini hawa kwa ujumla wao wote si wazuri hata kidogo. Inaeleza kuwa hawa ambao wanaweza kujidhihirisha kwa macho ya binadamu, basi inawezekana wao wakamtokea mtu chooni kighafla. Tiba za jini mkaazi wa chooni asiyeonekana. Kuna njia nyingi za kumtibu mtu aliyepagawa na jini wa chooni ambaye haonekani ila ndotoni. Kwanza, kuna mgonjwa. Mgonjwa asomewe Qur'ani, hasa sura hizi, asomewe Suratul Baqara, asomewe Suratul Safat, asomewe Suratul Qalam. Lengo na madhumuni ni kumchoma jini kama huyu. Pili, lazima ama ajilazimishe mtu kama huyu kudumisha usafi. Tayeb. Tatu, ahifadhi adabu za kuingia na kutoka chooni. Nne, ahifadhi swala tano za faradhi kwa nyakati zake. Kwa hivyo pia hii ni kinga, mtu awe tabia yake swala zake zote tano hazikwepi kwepi, anaziswali vile inavyotakikaniwa, anaswali kwa wakati wake uliopangiwa, muda uliokuwa mzuri. Kwa hivyo wewe ukidumisha swala tano, basi shetani kama huyu kwako wewe si rahisi kukupata ama kukuandama. Tayib, nyingine, kila mara mtu kama huyu awe ni mwenye kuleta adhkari za aina mbalimbali.